Mimi hapa siteseki, na ukiangalia kwa kweli Megan ananitunza vizuri, na ndio maana umenikuta mama yako niko hivi nikiwa na furaha. Linda, tafuta kazi mwanangu. Huyo mwanaume ambaye yuko karibu na wewe sio mtu mzuri. Nilimuona katika simu akiwa anaongea na wanawake wengine pindi ulipokuwa umeenda kumchukulia kinywaji cha kunywa.
Mama, nasikitika kukuambia, kama ningekusikiliza tokea awali, hayo yote yasingenikuta. Mama, kwa kitu ambacho Mionzi amenifanyia, sielewi mama, kwa nini amenifanyia hivyo. Labda sina bahati katika mapenzi, labda wanaume wenyewe hawanipendi kwa kweli, wanapenda pindi ninapokuwa na kitu. Mimi na Mionzi mama, tumeachana.
Mwanangu, hupaswi kukasirika wala hupaswi kuwa na uchungu. Yule mwanaume alionekana kabisa, alionekana ni mdanganyifu, lakini wewe kwa sababu ulikuwa katika mapenzi, ilikuwa ni ngumu wewe kuweza kumuona, lakini alionekana alikuwa na ishara zote. Mwanangu, nakushauri tafuta kazi ya kufanya. Mapenzi yatakuja tu, mwanaume wa maana atakuja tu katika maisha yako.
Mama, unajua kabisa Da Megan alinifukuza. Na kule kwa Pati siwezi kupata kazi kwa sababu niliharibu. Ni rafiki yangu ndio, lakini mwenyewe anadai kwamba hawezi kuchanganya urafiki na kazi. Kwa hiyo mama, ninachokuomba uniombe kwa Da Megan niweze kurudishiwa tena ile kazi. Lakini pia mama, nipate na pesa kukutunza. Sifurahii kukuona huko huku. Natamani ungekuwa karibu na mimi.
Mwanangu, labda nikikaa huku nitakupunguzia mizigo. Nimekuwa ni mzigo kwako kwa muda mrefu. Mama, inabidi sasa hivi ujiangalie maisha yako mama. Angalau hapa kwa Megan napata matunzo yote ninayoyataka. Sio kwamba nakukimbia mama, hapana, nitakuja kukusalimia, lakini wacha nikae hapa kwa sasa.
Hivi we mtoto, umemfanya nini mama yako? Unajua mama yako sehemu alipo? Unajua mama yako leo hii tungekuwa tunaongelea mambo mengine kama singepita pale nje kwake. Nilimkuta chini ya kigaragara. Yaani kuniita kote huko jamani, ulikuwa unaniambia kuhusiana na mama yangu. Mama yangu ambaye alinifukuza nyumbani na hakutaka tena kuniona kwa sababu hampendi Mangi. Mimi nampenda Mangi. Ni mwanaume ambaye ananitunza japo kwa kidogo anachokipata. Sijawahi kupata mwanaume akanihudumia kama anavyonihudumia Mangi. Naona juhudi zake. Lakini ikiwa wewe mama yako mwenyewe anakupiga vita na mpenzi wako, anataka wanaume wenye pesa, mimi nitawatoa wapi? Inabidi umzoee mama yako na ujue kwamba mama yako ni mwenda wazimu. Kile ni kichwa cha mwenda wazimu. Mama yako alianguka chini. Mama yako wanasema sijui presha ilishuka. Manake mimi nimemfikisha pale hospitali akapatiwa matibabu, anaendelea vizuri. Lakini sasa kule aliko mama yako hakuna mtu wa kuweza kulipa pesa zile za matibabu. Kwa hiyo ndo pesa zinazohitajika kwa ajili ya matibabu, Ili mama yako aweze kutoka. Mama alikuwa anaumwa, lakini mama, mimi nimemwambia nyakati zote anipigie simu anapojisikia hata vibaya, lakini hajawahi kunipigia na alisema kwamba hajanizaa. Sasa mimi nitawezaje kwenda? Na hapa nilipo sina pesa yoyote. Ni lazima niende nikaongee na Mangi. Sasa unaona, yani mamangu amekuwa na roho mbaya jamani. Yule mwanamke amekuwa yani anajifikiria tu peke yake. Angekuja kufa jamani, aanze kunuka ovyo. Sijui nitafanya nini, lakini mimi nilimfikisha pale hospitali. Na kama ninavyokuambia, anaendelea vizuri. Kinachotakiwa tu ni kuweza kwenda kulipa zile pesa. Mimi sikuwa na shilingi hata moja. Nilifanya tu msaada wa kumfikisha hospitali asija kakauka pale alipo. Asante Dadebi kwa kumwokoa mamangu kichwa ngumu. Nitakwenda kumuona, na huyo asiyempenda ndiye atakayemlipia, kwa sababu mimi sina chochote. Sasa kama akimuona atapata presha zaidi, sijui.
Mama, mbona kama sielewi? Na hapa pamekaa kama nyumba yenye matatizo. Jamani, huko nilikotoka nimechoka. Nimekuja tena hapa. Mamangu umekaa jikoni mwenyewe na jiko linaonekana kama hivi lilivyo. Hakuna hata mpishi.
Ria ni mwanangu. Baba yako kitu alichokifanya. Baba yako ni muuaji. Yaani nimeamini kwa kweli Frank hanitaki tena. Ananifanyia visa niweze kuondoka. Hawezi kunifukuza kwa sababu mimi ni mwanamke wake, ni mke wake. Lakini visa anavyonipiga navyo, ningekuwa na sehemu nzuri ya kwenda, ningekuwa na familia yenye maisha mazuri, nisingekaa hapa na kufikiria hata mara mbili.
Kwani mama, ni nini tena kimetokea? Mbona mimi nilikuacha tu uko vizuri na mambo yanaenda vizuri? Mmegombana tena? Lakini mbona baba kama hajarudi? Hata gari yenyewe nje haipo.
Yaani baba yako alikuwepo hapa, sijui alikoelekea ni wapi. Yawezekana ni kwenda kutafuta chakula kwa sababu sikupika. Lakini mwanangu, unaweza kuamini amemwondoa Michael. Kuanzia kesho yule mlinzi wa getini hatakuwepo. Anataka mmoja akae getini, mmoja afanye kazi za nyumbani. Mwanangu, huyu baba amezamiria kutunyoosha safari hii.
Mama, unasema nini? Mimi nikawe mlinzi wa getini? Nafanana na mlinzi wa getini? Hizi kazi za nyumbani tu siziwezi. Mama, huko nilikotoka kwenyewe ni shida tupu. Kama nitawahi kukanyaga kwa kaka Robert mimi, kama nitawahi kumwelezea kaka Robert shida zangu, labda sio mimi Riani mama. Sio mimi. Mama, hukunizaa na kaka Robert. Najua nilizaliwa peke yangu. Kaka Robert ana roho mbaya. Yaani yule mwanamke amemfanya kaka Robert amekuwa na roho kama ya yule mwanamke.
Hatutofanya hizo kazi. Kama hatutofanya hizo kazi, hakuna pesa yoyote ambayo tutakayopatiwa. Kwanza mpaka sasa hivi ameblock akaunti zetu. Frank. Na wewe nilikwambia huko kwa Robert. Hawezi kukukubalia ukakae kule. Yule kaka yako amekaliwa na yule mwanamke. Yule mwanamke ndo mwenye sauti. Kaka yako hana chochote anachoweza kukisema. Huu mwaka ni wetu.
Mama, umeniambia bado kuna kitu kimoja ambacho hujaniambia. Hebu niambie ni kitu gani mama? Kwa sababu mimi siwezi kukaa hapa unamlilia baba nyakati zote, mtu ambaye hakuwa hata mtu mwema.
Felicia mwanangu, usiniache. Usiniache katika mazingira haya. Ni kweli mwanangu, wakati nilikuwa nazungumza na yule rafiki wa baba yako, aliniambia kwamba baba yako aliandika barua na pia ana mali nyingi sana ambazo ametuachia, lakini ni lazima tuende kule ambapo alikuwa ili tukachukua hizo karatasi, na pia kuna jina la mwanasheria ambaye inabidi tumuone.
Mama, mimi habari za kuanza kuzungukia mali, hicho sio kitu ninachokiwaza. Ninachotaka kujua, mimi na Justin ni mtu na kaka yake, kwa sababu sitaki kumpoteza Justin. Ndiyo maana nataka kupima DNA. Kwa hiyo katika hizo pesa utakazoenda kuchukua, naomba unipatie hiyo pesa ya kupima DNA. Sihitaji hizo mali zake nyingine za kifedhuli. Unaweza ukabaki nazo wewe mke wake, kwa sababu unaonekana ulikuwa unampenda mume wako sana.
Felicia mwanangu, usihukumu maiti. Marehemu hahukumiwi, tayari ameshaondoka. Kwa nini unakuwa hivyo mwanangu? Ni baba yako, hata usemeje, hata uongee kiasi gani, hata umchukie vipi, lakini bado alikuwa ni baba yako. Mwanangu, kama ningeweza kuzirudisha nyakati nyuma, labda ningeweza kukaa chini na kuzungumza na baba yako, kumweleza yapasayo.
Huo wakati wa kukaa chini mama ulishakwisha, wala usije ukafikiria hilo. Marehemu ameshatangulia mbele za haki. Nina haki ya kusema chochote ninachokitaka, kwa sababu enzi za uhai wake hakunitambua mimi kama mtoto wake. Alikuwa ananichukulia kama vile nikapanya kadogo. Sasa kwa nini nisikitike? Sawa ni baba yangu, lakini hakuwahi kunijali. Sina uchungu wote dhidi yake.
Umetoka wapi Kuluthumu?
Na kwa nini haukuniaga?
Wewe leo unaniuliza mimi nimetoka wapi? Mbona wewe unakotoka jamani mimi sikuulizi? Si ndivyo ulivyoniambia kwamba sipaswi kuuliza? Sasa mbona unaniuliza?
Katika hii nyumba nani aliyemuoa mwenzake? Wewe ndio uliyenioa ama mimi ndo niliyekuoa? Kuluthumu, usije ukaniletee jeuri, usije ukaniletee kiburi, kwa sababu naona sasa hivi umemea pembe, na huyo anayekumeesha pembe nitazikata. Kumbuka wewe ni mke wangu, nilikuoa ili uwe mke wangu, sikukuoa ili uwe mke wa jamii. Nadhani unanielewa.
Nadhani na mimi niliolewa na mwanaume ambaye anaitwa Shafii. Alikuwa ni wa kwangu peke yangu. Alinipenda kwa dhati na alinihudumia kwa kila kitu nilichokitaka. Lakini sasa hivi usiku kucha hatulali. Simu zinaingia, meseji zinaingia, wanawake. Amejua kutembea na wanawake tofauti tofauti. Anataka kuniua na maradhi. Simtambui Shafii kwa sasa. Sijui ni mume wa nani. Niko tu najiuliza maswali. Mume wangu yuko wapi?
Hivi wewe unaenda wazimu? Simu za kazini unaziita simu za wanawake? Simu ambazo unatumia kwa ajili ya kufanya kazi unaziita simu za wanawake? Kuluthumu, usije hata siku moja ukashika simu yangu, hata dakika moja, kwa sababu najua huna akili, hujawahi kusoma, huna unachokielewa. Hata zile message utakazoziona unaweza ukafuta kwa kiwewe na ukawa umeniharibia kazi. Unataka kulipa ada, unataka maisha mazuri, unataka kulipia vikoba, unategemea pesa itatoka wapi nisipofanya kazi?
Yote unayoyafanya bwana wewe mimi nayajua. Umechelewa sana kunitishia. Unaniona mimi kama kijora kilichochakaa eh? Unaniona mimi kama vile nguo iliyotoboka, si ndio? Kwa taarifa yako, mpaka unaotembea nao nawajua. Nasubiri tu wakati ufike nilipuke kama petroli imetiwa kibiriti.
Sema nini wewe Kuluthumu? Unasema nini? Usije ukanipanda kichwani, nitakuolea mke wa pili.
Oa huyo mke wa pili. Unanitisha mie wewe bwana? Unitishii bwana. Wewe oa, lakini sio nyumbani kwangu. Utatafuta pa kumpeleka. Upo na mtoto wangu apate huduma zote, la sivyo utanijua mimi ni Kuluthumu kichwa bangi. Hukuoa mwanamke, ulioa kijembe ambacho kitakulima mwenyewe.
Mpaka usiku huu unajua mimi nimeshindwa kulala kabisa huku nikiwa napata wewe seko. Labda kitu kibaya kimekukuta huko barabarani, labda una shida gani wewe Mansuni? Sinilisha kunyima wewe usitembee usiku.
Mangi mpenzi, sio kwamba nilikuwa natembea usiku. Niliitwa na Dadebi, nikaenda kule mtaa wa karibu na nyumbani. Alichoniambia ni kwamba mamangu alianguka na yeye ndiyo aliyefanikiwa kumpeleka hospitali. Yaani hapa tunapozungumza, jamani Mangi, mamangu yuko hospitali. Na kuomba mpenzi wangu, ondoa tofauti ulizokuwa nazo kati ya wewe na mama. Naomba tukamuone mama kesho asubuhi na mapema.
Unataka kunipeleka kwa huyo mama yako ambaye hata hataki kuniona? Unataka kanitukane? Unamjua vizuri ule mama yako, mdomo wake hauwezi kufungwa hata akiwa mahali gani, labda awe ICU anapumulia mashine. Unataka nifike pale akapate kunizalilisha mbele za watu? Mansuni, mimi sitokwenda. Utaenda peke yako, utaenda peke yako. Lakini mimi sitokanyaga miguu yangu eti pale hospitali eti kwenda kumsalimia mama yako, wakati najua kabisa hataki hata kuniona katika macho yake.
Mangi mpenzi, najua namna unavyojisikia kuhusiana na mama yangu, lakini inabidi utambue yule ni mama yangu. Ndio mama pekee ambaye niko naye katika hii dunia. Hawezi kukudhalilisha. Mangi, mama anatuhitaji. Hana pesa ya kuweza kulipia pale hospitali. Ni lazima tuende tukamtoe. Ni lazima tuweze kumlipia. Mangi, na unajua mimi sina kazi yoyote. Na kutegemea wewe mpenzi wangu. Nisaidie kwa hilo. Nivishe nguo kipindi hiki ambacho nasikia kama niko uchi.
Pole sana Mansuni, pole mpenzi wangu, pole. Lakini kusema la ukweli, mimi kwenda kule kumuona mama yako, roho yangu haikubali. Siwezi kutoka hapa na kwenda kumuona mama yako. Lakini nitakachokifanya mama ni kwamba nitakupatia iko kiasi cha pesa unachotaka cha kwenda kumtoa huyo mama yako. Lakini mimi kukanyaga, mimi sasa hivi ni mtu mzima sana, kuweza kutukanwa kama mtoto mdogo.
Hapana, siko tayari.
Nashukuru mpenzi kama utanisapoti. Nashukuru hata kwa kuahidi kwamba utatoa pesa ya matibabu ya mama yangu. Mangi, natamani siku moja mamangu aje ajue uzuri wako. Yawezekana huna pesa nyingi, lakini una upendo tena wa dhati. Nakupenda Mangi wangu.
Hivi Mionsi, unanipigia pigia nini? Una kitu gani ambacho unachonidai? Nimekuambia tafuta pesa yangu uirudishe. Habari ya baby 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 na pesa yangu unayo? Sitaki. Mbona Neli unakuwa mkali namna hiyo? Eh? Mbona mimi nikikupaga za kwangu huwaga sikugombeze kama unavyonigombeza wewe? Ulinisaidia mpenzi wangu. Unashindwa kunisaidia jamani kwa uvumilivu kabisa, yani mpaka nikija nikitaka kuongea na wewe, yani mpaka nipate bubujiko la moyo kwa sababu unanidai mpenzi. Hapana, pesa yangu mimi hutokula na hutokaa nayo tu hivyo. Ninachotaka ni kwamba unipe pesa yangu. Umenisikia? Muda wangu wa kulipa kodi umekaribia. Tena uijazie hiyo pesa, usinipe kama ilivyo. Jazia, kwa sababu kodi hata wewe pia unakujaga nyumbani kwangu. Nimekukataza tu kwa sababu hujalipa chochote. Safari hii mbona ndevu zitaanguka? Neli, unathamini sana pesa. Pesa sio kila kitu katika hii dunia, thamini utu. Wewe ni mara ngapi nakujali? Mara ngapi najitolea na kupenda kuliko kitu kingine chochote? Unanipenda, unanitumia wewe. Unataka tu kunitumia. Sikiliza nikwambie Mionsi, vijana wa ovyo ovyo kama wewe huku mjini mimi nawafahamu vizuri. Mimi sio mgeni wa mapenzi, wala sijaja juzi katika mapenzi. Mimi mapenzi nayajua tokea nikiwa sekondari. Ndugu yangu, pesa yangu mimi utalipa, na kama hautolipa nitakutangaza kila mahali kwamba nakudai na wewe ni tapeli. Kwa hiyo jiandae kulipa. Kutoka kwenye mapenzi mpaka utapeli? Ah, Neli, mbona unakosa utu kiasi hicho? Ni hiyo pesa kidogo tu niliyochukua kwako kwa ajili ya kurekebisha gari. Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, mimi nitakupatia pesa yako, lakini na wewe hebu nistiri. Eh? Leo sina mahali popote pa kwenda. Naomba leo niweze kulala kwako, alafu kesho asubuhi nikiamka basi nikafanye mapambano kwa ajili ya kutafuta hiyo pesa yako ambayo unayonidai.
Hebu ishia hapo hapo. Ukalale kwa nani? Toka lini? Ukalale nyumbani kwangu? Umeme nimelipa mwenyewe. Eh? Kodi nimeilipa mwenyewe. Kila kitu katika ile nyumba ni cha kwangu. Unataka ukalale? Ah, bwana Upara, kama ugali ambao hujaiva vizuri, nenda katafute mahali pengine pa kulala. Utakula huko unakochezaga. Kama una gari nenda kalale kwenye gari. Hiyo ndo nyumba yako, lakini sio kwangu mimi Neli. Ai, unawenda wazimu.
Mama, tatizo ni nini? Unapata shida gani?
Tatizo sio mimi daktari, tatizo liko kwa kijana wangu. Daktari, hivi ninavyozungumza nazungumza kwa uchungu kama mzazi, kwa sababu naona kabisa mtoto wangu hataki kuniweka wazi, lakini nikaamua nije hapa hospitali.
Tatizo ni kijana wako ana changamoto gani? Na mbona hauko naye? Kama yuko hapo nje mwambie aingie.
Hapo ndipo tatizo linapoanzia. Nimeamua kuja mimi, labda ukinipatia dawa nikaenda kumpatia, vitu vitaenda vizuri. Daktari, nimekuwa nikitamani wajukuu kwa muda mrefu, nimekuwa nikilia wajukuu, nikikaa hivi wajukuu, nikisema hivi. Nimeshamuomba Mungu mpaka na magoti yenyewe yametaka kuota sugu. Tafadhali daktari, naomba unisaidie, kijana wangu vitu vyake havifanyi kazi vizuri.
Sasa mama, hapo ilitakiwa kijana wako mwenyewe aje hospitali. Kuna vipimo lazima vifanyike ili tuweze kugundua tatizo ni nini. Huwezi kuja tu na kusema kwamba kijana wako vitu havifanyi kazi. Kwanza huyo kijana wako mpaka anafikia umri wa kuzaa ni mtu mzima huyo. Inabidi aje mwenyewe hapo hospitali ili sisi aje atuelezee changamoto iko wapi tuweze kumsaidia.
Baba, hata nikimwambia twende hatokubali baba. Kama kuna dawa yoyote ambayo unaijua baba, hata kama ziwe za majani, wewe nipatie. Mimi nitajua namna gani ya kuweza kumpatia baba. Katika umri huu ambao nimefikia,
Katika umri ambao niko nao, hakuna mtu ambaye atamani kuwa na wajukuu. Lakini baba, unaona jinsi ambavyo hali ilivyo.
Mimi naona labda unipatie namba huyo kijana wako niweze kumpigia na kuweza kuzungumza naye, lakini kukupatia dawa ambayo sijui hata mgonjwa mwenyewe anaumwa kitu gani itakuwa ni ngumu mama yangu. Nisamehe sana.
Mea, hatujafanya mazoezi muda mrefu. Ha? Na wewe umekuwa bize sana Mea. Wakati mwingine hata nakwambia twende hata dakika 2 hata dakika haupo. Bize bize na kazi. Mume wangu, hebu acha huo ubize. Kazi za watu zipo tu. Lakini mazoezi ni afya. Unapata hata nusu saa tu ya kuweza kufanya mazoezi. Unakuwa umefanya kitu cha msingi. Hebu angalia leo jasho lilivyokutoka. Maana yake ni kwamba hata maradhi yenyewe yanatoka kwa namna hiyo.
Uzuri ni kwamba mke wangu unajua namna gani ambavyo mimi niko bize. Ukija pale ofisini namna ambavyo ninavyojituma. Lakini sio kwamba sitaki kufanya mazoezi. Naelewa kwamba mazoezi ni afya. Na ni vizuri katika umri huu ambao tuko nao, ni vizuri kufanya mazoezi hata mara mbili kwa wiki. Ni kitu kizuri. Kinafanya hata mzunguko wa damu wenyewe unakaa vizuri. Unaenda vizuri. Mke wangu, ni swala la muda tu. Kuna wakati mwingine tunabanwa, sio kama ofisini kwenu.
Sio mara zote unaweza kuwa unafanya haya mazoezi. Unaweza ukatafuta hata dakika 30 tu au mara tatu pia kwa wiki. Ni nzuri mume wangu, lakini pia tunaendelea kutengeneza ukaribu zaidi. Mea, unajua kipindi ambacho umejikita sana katika kazi zako, nimejiona kama mnyonge, nimejiona kama vile tumekaa mbali. Lakini tunapofanya mazoezi, tunapozungumza, tunapoongea, tunapata muda wa pamoja.
Tatizo lako mke wangu, unapenda sana kudeka. Mimi ni mume wako, ni kipenzi chako, lakini pia nisipofanya kazi utafananaje na utakuwaje mrembo namna hii? Kwa sababu ni lazima niweze kufanya kazi kwa bidii. Mafuta yako tu yenyewe ni gharama. Eh? Mara unataka nikununulie nguo za gharama, nguo zenye majina makubwa. Tutapata wapi pesa nisipofanya kazi? Unataka kuishi sehemu nzuri, unataka kwenda out, lazima nijitume.
Kiukweli sijakataa mume wangu, na nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu unanitunza vizuri. Mea, quality zako ni kama quality zangu. Niliolewa na wewe kwa sababu niliona kabisa tunaendana, mume wangu, na najua kabisa hata mtoto wetu atakuwa sawa na sisi.
Huyu jamani niliyempita hapa sio yule Bwanshe wa Mwana? Ah, usikute dadangu ameshaingia katika shimo. Huyu si anaonekana kama mwanamke wake. Hapa kuna kitu hakiko sawa. Moana atakuwa ameingizwa mjini, mtoto wa mjini kaingizwa mjini. Hapa hakuna Bwashe. Hapa kuna kitu kabisa hakiko vizuri. Ngoja nitamchunguza.